Na cameras. Si ati tumekuja kwa ubaya.
Kama ni
Tuna record tu kakitu kadogo tu, tuna vibe pole pole, alafu tuna post kama Facebook, TikTok.
kwanza wewe na hebu amka. Kutoka nje.
Baba Ruth, mi sina ubaya wowote. Kuongea sasa mimi nimefanya nini?
Nitakuchapa.
Unataka kunichapa nimefanya nini? Ama kuna kitu yoyote mnataka nisijue? Mbona unazuia Ruth?
Amekwambia nini?
Ani? Hakuna kitu ameniambia.
Hebu toka nje.
Sijakatalia huku.
Toka nje.
Goja.
Eh?
Aendi mpaka tumalize kuongea.
Sasa unanivuruta kwa nini? Goja, mbona unamzuia?
Kuna kitu nataka kumwambia.
Leta simu wewe. Wewe.
Wachana sisi atuambie ukweli.
Wewe. Wachana na Suzy.
Wachana sisi.
Leta hiyo simu.
Wachana na Suzy.
Leta simu wewe. Leta hiyo simu. Nimesema leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Achana na yeye.
Weka. Weka hiyo simu hapa. Leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Achana na Suzy. Achana na Suzy.
Wachana Suzy. Leta simu. Leta simu.
Saidia yeye Ruth. Saidia Susi. Msaidie.
Leta simu. Leta simu.
Msaidie.
Msichana wewe. Leta simu. Weka hapa.
Msaidie.
Wachana yeye. Leta simu.
Wachana Susi.
Leta simu.
Wachana Susi wewe.
Alete simu.
Wachana Susi.
Leta simu.
Mwache.
Leta simu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama, si unajua vile unakujanga jioni kama umechoka. Hatuongei. Alafu asubuhi unaenda bado hatujaongea. Sasa nilikuwa nataka nikuambie kitu. Jua marafiki zangu pia nimeshawaambia. Na ndio maana nilikupigia simu nikilia juu huku hakukuwa kuzuri. Sasa unakumbuka ile wakati kulikuwa na birthday huku party? Ile wakati dadi kwanza alikuwekea pombe ukalewa ukalala.
Yule mtoto wetu mdogo
Sasa huo wakati vile ulilala, sijui pia dadi nini alinifanyia, ni kama alilala na mimi juu nimekuja kujua niko na mimba na iko na miezi 2. Nilikuwa nashinda nitakuambia aje.
Sege. Uguo niguo wikite?
Ndio huyu bwanake hapa.
He.
Bwana yake mgani? Mimi ni bwana yake wapi? Mimi na work na Eastern TV, mimi si bwana yake. Huyu alitupigia simu akatuambia that tukuje tumsaidie.
Ah,
Huwezi sema ni bwana yake na yeye ameniambia yeye ni mtu wa nini?
nasema aje? Huyu ni bwanake. Amekuja kunisikizia hiyo maneno.
Bwana ya nani?
Na wewe msichana ndiye anajua. Wewe.
He Ruth, uliolewa lini?
Mimi sijaolewa. Sasa vile hatuongeangi, dadi amekuanga akichukua advantage, alafu anani threaten nisiongee.
Baba yako?
Mama, si huyo ndo ulinionyesha ndio dadi.
Sikatai.
Mimi sijui mwingine, kwa hivyo ni huyo ndio ninamaanisha.
Sege. No, kwa nini unaniambia huyu ni bwana ya Ruth? Na Ruth na yeye anasema, Ruth na yeye anasema wewe ndio ulimpea hiyo mimba.
Hey, si huyu ni sister ya huyu. Amekuja kuwa yeye amekuja na huyu na huyu. Hata anasema ati ni ruracio ameleta bana. Kumbe huyu msichana ndio anakuja kunisikizia mimi.
He Ruth, uliolewa lini?
Dadi, siongee ukweli. Si umekuwa ukinitishia huku hadi utakangi nikitoka nje. Mama, muulize kwa nini sahi yako kwa nyumba.
Nataka muniambie ukweli wewe na Ruth.
Muulize kwa nini sahi yako kwa nyumba na kuangi.
Si leo ni Friday, si nimepewa off. Mapema.
Ofi ya saa ngapi?
Si ni Friday mtu anafunga mapema, nimefunga mapema leo ni off.
Nataka uniambie ukweli. Wewe ni bwana yangu na huyu ni mtoto wetu mimi na wewe.
Si ndio?
Mimba imetokea wapi?
Sasa atatueleza. Sababu hiyo.
Ruth, hebu niambie ukweli na uniambie saa hii saa hii.
Mama, mimi siwezi kudanganya na siwezi enda huko nje nijaribie maisha nikijua ni nataka hata tutoke hapa. Si nilikwambia mahadi zenye nimekuwekea. Nataka nitafute kazi ndio nikutoe huko kwenye huko.
Sikatai hiyo yote najua. Lakini mimba na kuamini aje?
Sasa vile mama, si unaniamini?
Siwezi kukuamini. Unaweza lala aje na baba yako?
Mama, si ni hiyo siku yenye alitupeanga mapombe huku, mimi hata sikuwa ninajua.
Na wewe uliambia mamako that amekupea mimba wakati
Mama hata tupatangi time ya kuongea, hata ni vile simu yake imeingia leo inakuanga busy ya kazi.
Wewe unakunywa pombe? Wewe unakunywa pombe? Wewe unakunywa pombe?
Ongea ukweli.
Hiyo siku
Unakunywa pombe?
Baba Ruth, siwache kumtishia aongee.
ulinipea.
Unakunywa pombe?
Anakunywa pombe?
Mimi sikunywangi pombe.
Si alisema mulikuwa na bashi akanunua.
Wacha tuambie mtu, hata niambie, nataka kujua ukweli saa hii saa hii. Wewe na Ruth, hiyo mimba ametoa wapi?
wewe na nyinyi wawili mnaongeanga? How close are you with your mom?
Samaritan, kama tunaongeanga na my mama hata singekuwa nawafikia ama nifikie Suzy. Ndio maana nimewaita mnisaidie. Juu mama hata tupatangi time. Mama anakuja usiku kama amelewa akitoka kazi.
Asubuhi akiamka na mimi pia nimelala, anatoka anaenda, hatupati time ya kuongea. Dadi siwezi ongea na yeye, kazi ni kunitishia huku. Hataki hata kuniona nje nikiongea na watu.
Akisege. Hiyo ndio tabia unafanyaga watoto. Tumezaa na wewe. Eh?
Uliza sina kwambia bwana yake ndio huyu hapa. Wanataka kuniwekelea maneno Mama Ruth.
Sasa hiyo acha kudivert kila kitu ukisema ati si mimi tunajuana saa ngapi?
Hata Samaritan wajuani na Ruth.
Hebu muulize kama mimi ananijua.
Si tumejuana leo.
Ametoa wapi simu? Ametoa wapi
Simu gani?
Mimi nawafuatanga online, mimi nawajulia online na huko ndo nilikuwa naomba niutishe usaidizi.
simu yake? Umetoa wapi simu yake? Sema, sema,
Nataka
Si tuko
sema.
muniambie ukweli.
online.
Mimi ni fan wa Suzzy, nafuatanga video zake zote. Na wanafanya kazi na Samaritan. Mam, mi siwezi kudanganya.
Unanidanganya. Na nataka uniambie ukweli.
Mam, mi siwezi kudanganya.
Susi.
Mama Ruth, sasa unataka kusema Ruth anadanganya?
Eh? Eh.
Nagaramika yeye.
Unataka kuamini Mr. Shege?
Nataka yeye aniambie ukweli ndio nikuje kwa baba yake na yeye aniambie kwa nini nafanyia mtoto wangu hivyo.
Naenda napeleka ya hospitali yapimwe huyu. Huyu.
Ilikuwa siku ya kwanza na akashika mimba. So, unataka kusema huyu msichana anaweza danganywa na amini huyu mwanaume?
Yes.
Anadanganya.
Wewe ndio unadanganyana na wewe.
Anakunywa pombe aje?
Akukunywa.
Amekwambia anakunywa pombe?
Amesema akukunywa pombe.
Eh.
Eh, wewe ndio mimi ndio nilikunywa nikila nikalala.
Vile ulilala akanipea pombe pia.
Mtoto wako kunywa. Ukampea pombe alafu ndio mkakunywa. Umepea mtoto mimba.
Mama
Wewe.
Unapea mtoto wangu mimba na wewe ndio unanifanyia hivyo wewe.
Huyu huyu.
Unafanyia mtoto wangu hivyo wewe.
Mama Ruth,
Wacha, wacha, wacha na wewe.
Unanijua wewe. Unanijua wewe.
Wacha na yeye mama.
Utanijua wewe. Mzuri sana wewe.
Wacha mama.
mama, wachane na yeye,
Wacha na yeye.
Siwezi.
wachane.
Wacha na yeye.
Siwezi.
Wacha na yeye.
Siwezi. Wacha nimuonyeshe.
Wacha na yeye. Wacha na yeye.
Wacha nimuonyeshe saa hii.
Sasa ni nini? Hebu wachana na Mama Ruth. Ngoja, ngoja.
Wacha na yeye.
Wacha nimuonyeshe saa hii. Siwezi. Siwezi.
Wachana na Mama Ruth.
Siwezi.
Wacha na yeye. Wacha na yeye.
Siwezi. Lazima.
Wacha na yeye, wacha na yeye.
Siwezi. Lazima.
Wacha na yeye mama.
Lazima. Mtoto wangu.
Mama
Mama, tulia, tulia, tujue ukweli, tulia,
Mtoto wangu.
Mama Ruth.
Mtoto wangu.
tujue ukweli.
Mtoto wangu.
Tulia, tulia, tulia mama. Mama, tulia, tulia, tulia.
Mama Ruth.
Mtoto wangu.
Mama Ruth.
Tulia mama, tulia.
Mtoto wangu.
Mama Ruth.
Tulia mama.
Mtoto wangu.
Wewe, Mama Ruth.
Mtoto wangu.
Mama.
Mtoto wangu.
Mama Ruth, tulia, tulia.
Mtoto wangu.
Wacha na yeye mama Ruth.
Mama Ruth.
Mama Ruth, wacha na yeye.
Tulia, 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 tulia.
Wacha na yeye.
Mama Ruth.
Tulia, tulia, wachana naye, wachana naye.
Wacha na yeye.
Wachana naye.
Ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Mama Ruth.
Kaa huko. Kaa hapa chini.
Ngoja, Mama Ruth, tulia, tulia.
Mama Ruth.
Kaa chini.
Wewe.
Tulia, tulia.
Mama Ruth.
Tulia. Keti hapa mama, keti hapa mama.
Ongea na kodi ya mama. Nini inaendelea?
Wewe.
Mama Ruth, sitaki tupigane.
Wewe unadanganya wewe. Yeah?
So ni mwenda wazimu akisema venye anasema?
Ruth, hebu kuja, hebu kuja.
Yeah?
Ni mwenda wazimu?
Tunaenda hospitali ya pimwe.
Sasa unataka kusema Ruth anadanganyana?
Naitia polisi. Naitia polisi. Itakuwa police case. Mkono. Angalia. Itakuwa police case. Polisi. Itakuwa police case.
Baba Ruth, acha nikwambie.
Itakuwa police case. Hamwezi kuja mbaya kwangu mnanivuja karibu.
Ngoja.
Is this your biological daddy?
Leta leta.
No, stepdad.
Na wewe wakati ulilala naye kwa nini hukuambia mama yako that umelala naye?
Leta simu. Leta simu nipigie hiyo.
Wakati niliolewa, si wewe nilikuja nikakwambia huyu ni baba yako.
Leta simu yangu.
Mbona hata wewe umenifanyia hivyo?
Mama, unasikia vile alikuwa alituchukulia vile tu tumelewa. Hivyo ndo alichukua advantage akafanya.
Wewe unakunywa pombe wewe? Unapata pesa ya kununua pombe? Wewe.
Si alisema ni wewe ulimnunulia pombe. Si kulikuwa na birthday hapa ndo akakunywa na ni kama ulimwekea dawa.
Ruth, unanifanyia hivyo. Unalala na baba yako. Eh?
Mama, mimi sikuwa najua na ndio
Ngoja mam, unataka kusema si alisema hakuwa willingly kulala na babake, na babake amekuwa akimthreaten asiambie mtu yoyote.
My dear, aki hivyo ni mfanye vizuri hivyo. Eh?
Wewe, wewe, wewe.
Umenifanyia hivyo na mtoto wako tumezaa na wewe.
Wewe. Wewe. Unajua huyu anakudanganya. Wewe.
Andagani?
Yeah?
Suzy, si mmekuja kunisaidia?
Ameongea ukweli.
Tumekuja kukusaidia mama.
Unaona ni watu wa kumsaidia na wezi ongea uongo.
Mimi nataka mnisaidie na msaidie mama.
Wacha nivunjwe mkono niambie utatafutiwa na nani tena. Wewe.
Ngoja, umevunja mkono mzee.
Si ndio unaona nimeanza kufura, angalia.
Umevunja mkono sababu ya kuongea ukweli.
Si mmenipiga nyinyi, mmenivuja mkono.
Kwa nini unadanganya?
Naita polisi, leta hiyo simu, leta hiyo simu, chukua simu yangu hapo.
Unaita polisi juu ya nini?
Polisi, sasa uta polisi wafanye nini?
Yeah?
Unaita polisi juu ya nini?
Kuna hey, hapana, mnanipigia paka kwangu.
Ulipea huyu mimba, admit kama umepatia huyu mimba ile.
Tunaenda kwa hospitali, atapimwa.
Wewe ulilala naye?
Atapimwa, atapimwa aseme.
Mulilala na yeye?
Wewe ulilala naye?
Yeah?
Jibu ya swali, ulilala naye?
Hapana.
Ruth, mulilala na dadi pamoja?
Dadi alilala na mimi, mimi sikulala na yeye.
Kai.
Hiyo
Hapana.
Sege.
nilikuwa ni kama tu kunirape.
Hapana.
Juu hata sikuwa ninajisikia.
Wewe unaona, wewe unaona, wewe unaona mnadanganya.
Kwa hivyo akikuja na pombe hapa alikuwa na intentions zingine, si ati za kupati
Ma'am,
Kwani Mama Ruth hii siku ya kwanza kukuja na pombe mimi nakunywa hapa.
peke yake.
Unakuja na huko kwa barabara, lakini hiyo siku sijui kwa nini ulikuja na pombe.
Si ilikuwa birthday.
Katai.
Nini?
wewe nikuulize msichana. Umejua huyu mzee lini? You know him?
Ah, tumekaa.
Uongee, usiogope mama.
Eh?
Ongea ukweli. Ma'am, huyu ni mtoto wake ukweli?
Eh, ni mtoto wake. Si wake alinioa nikiwa na watoto wawili.
Nilikuwa 15 years tukikuja huku.
Sini wangu, sini wangu. Sini wangu.
Ulikuwa 15 years.
Sini wangu.
So wewe uliona sababu si ni msichana mwenye ameolewa na mama ukaona ulale naye.
Nimekaa naye mwaka 7 hapa, kwani iko mimi siulize. Nimekaa naye miaka 7 hapa. Miaka 7 ndio imekuja. Miezi 2 ndio nasema ati nimeweka mtoto mimba. Miaka 7 nimekaa na hao hapa nyumbani.
Mimba ni ya miezi ngapi?
Iko na miezi 2.
Mimba ya miezi 2 na already hujaambia mama yako.
Mama hata tuongeangi, mama hata anisikizangi, hana time yangu. Dad naye ni vurugu akiingia huku.
Hata si
Wewe Mama Ruth, unapatana nikipigana mimi hapa.
tunapiganaga tu.
Mnapigananga kwa hii nyumba? Na mama nikuulize, ile mwiko yenye tulipata hapa inakuwa ya kazi gani? Juu Ruth alisema huwa anatandikwa nayo.
Hiyo ni mimi najua ile mwiko ni ya kupika ugali.
Ile mwiko si ya kupika ugali mama, hata tukiangalia. Ile mwiko imevunjika.
Faith alikwambia ni, Ruth alikwambia nini?
Ruth aliniambia hata babake vile alifika hapa alimwambia iko wapi mwiko. Nikaitoa nikaitupa huko.
Wewe unatandika na mwiko na babako?
Baba ananichapanga hadi na mwiko.
Juu ya nini anakutandikia nini na mwiko?
Sana sana akinipata huko nje, akinipata mpaka kwa simu anataka kujua naongea na nani, nafanya nini. Hataki kuniona nje.
Sege. Hivi tunafanyaga watoto wetu, mimi na wewe, unawafanyianga hivyo.
Mama Ruth, usidanganywe.
Usimte Mama Ruth, nimekasirika.
Usitake kudanganyika.
Mwiko hadi mwiko unachapa watoto hadi mwiko inafujika.
Usitake kudanganyika Mama Ruth.
Nataka uniambie ukweli.
Wacha nikwambie. Usitake kudanganyika. Hii maneno naekelewa hapa, usitake kusikiza.
So asisikize na already maneno iko already.
Maneno baya, hiyo ni maneno ya kuwekelewa. Sitaki yasikie hiyo. Hiyo hapana sikia. Wanapiga mimi mpaka wanakuja mkono. Hata hiyo simu Ruth, nipigie polisi.
Unapigia polisi juu ya nini? Unatuitia polisi juu ya nini?
Hii ni polisi case.
Unajua hata wewe kwa hiyo ndio police case sababu already umelala na ule.
Nitapeleka hiyo hospitali atafanya DNA. Peleka hospitali.
Sasa so it's true ako na mimba yako. Unasikia Samaritan, mbona afanyiwe DNA?
Kwa nini afanyiwe DNA kama unajua that mimba sio yako?
Yeah?
Mbona afanyiwe DNA kama unasema mimba si yako? So it's true.
Ni kweli.
Hapana, si kweli.
Ni kweli.
Huyo anadanganyana.
Ruth, utaongea ukweli. Wewe utaongea ukweli.
Ashaongea. Kwani
Ashaongea ukweli yote.
Umekuwa ukinitishia.
kuna kitu ingine
Hivyo ndo anashindanga akinitishia kila wakati.
What were your plans about that pregnancy?
Mi nilikuwa nataka nipotee huku niende kabisa.
So ulikuwa umeita Suzzy kuja kuambia nini?
Suzzy nilikuwa tu nataka ni advice kama nafaa nitoe ama nafaa nikae naye.
Mama, unataka nini kuhusu hii mambo ya mimba?
Mimi nataka Ruth, tutafanya nini mtoto wangu? Na venye nimekusomesha na shida mingi, nikiuza sanaa huko, nikifanya kazi gumu sana, juu wewe usome unisaidie.
Huyu
Unaona vile tuko na shida mingi.
Mom, kama si ndivyo maana niling'ang'ana nikasoma nikamaliza mpaka college. Ningefanya hivyo vyote kama nataka kukulet down kweli.
Sasa na
Hiyo yote ni masaibu ya baba na kutaka tu kunichukulia, ama alikuwa anataka anilipishie school fees ya.
wewe. Usikae kama mama yako kukojoa kojoa kwa kitanda hapa.
Nimekwambia usilie.
mimi nakojoa kwa kitanda.
Hey, kukojoa kwa kitanda tena?
Mimi nakojoa kwa kitanda mimi.
Wewe.
Nakuja kuongea maneno ya kitanda juu mbele ya mtoto wetu.
Usikae kama mama yako kukojoa kojoa kitanda hapa.
Mimi nakojoanga. Basi wewe ndio uniharibu, ndio niweze kukojoa kwa kitanda.
Wewe.
Mimi sikojoangi.
So, goja.
Godoro iko wapi? Hakuleta.
Goja. So ile mattress mama imekuja kuuliza kama imechukuliwa ni si watoto wamekojoa.
Ruth, ni kweli mama anakojoa kwa kitanda?
Hapana. Si anapeleka mama nini kwa nini? Kwa huko roof. Sasa anapeleka ama hata nyingine imenyeshewa huko ya watoto, mama amekojolea yake, ndio hiyo hapo ndani.
So mama ukojoa nje.
Hata hawezi toa hiyo.
Mama anakojoanga.
Unajua anakujanga akiwa mlevi.
Huyu ndiye aliniharibu. Ndio nikaanza kukojoa kwa kitanda.
Na nini? Na nini?
Unajua tu.
Wewe. Pana niekelea.
So mama unataka kusema unalalanga hapa?
Mimi nalalanga hapa.
Hakuna. Hakuna.
Haya. Na mzee analala wapi?
Naenda kwa kitanda yake na huko bedroom.
So alikufukuza kwa bedroom. Ukuje ulale hii side ya watoto.
Nalalanga hapa na watoto.
Na wakati hizo mambo zilifanyika mama alikuwa amelala hapa, alinipeleka huko ndani.
Kwa kitanda yenye mama alikuwa analala before.
Wewe. Na usidanganyane. Wewe.
Acha mtoto aongee ukweli.
Baba Ruth, siwache mtoto aongee. Mbona unamnini unamwambia asiongee?
Bora usidanganyane. Wewe.
Acha mtoto aongee ukweli.
So Mama Ruth, okay, umesema huyu ni alikuharibu. Alikuharibu aje?
Aliniharibu.
Alikuharibu aje ndio ujipate tu situation unakojoa kwa kitanda?
Si hata yeye anajua vile alinifanyanga. Ndio aniharibu, ndio achukue mtoto wangu.
Pana, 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 pana.
So si pombe inafanyanga ukojoe kwa kitanda?
Pana.
Kunywanga tu. Jesus.
Ruth, unataka aje?
Mimi kitu ya kwanza nilikuwa nataka mama ajue ukweli. Kitu ya pili, kama mama haamini, hizo simu ziko na messages. Muangalie zenye baba alikuwa ananitumia pesa na akinithreaten. Ndo mama aamini.
Hebu tusaidie na simu yako, tusaidie na simu basi.
Achana nayo. Achana nayo.
Kwa nini unataka utaki achukue simu? Tupatie simu yako.
Ya. Achana nayo. Kaa hapo.
Si ni evidence.
Achana nayo. Ya.
Wachana na mtoto.
Oi, wewe, hebu leta hiyo simu. Hebu leta hiyo simu.
Wachana na mtoto.
Usimpige, unataka kumpiga mamake akiwa?
Hebu leta hiyo simu. Weka hapa. Hebu leta hiyo simu. Mama Ruth, hebu leta hiyo simu.
Sikupatii.
Leta hiyo simu.
Nataka nijue ukweli leo.
Leta hiyo simu.
Nataka nijue ukweli. Sikupatii.
Leta hiyo simu.
Kwa nini unamkataza achukue simu kama
Sikupatii.
Ya, ya.
si ukweli?
Ni kuonyeshana kuna evidence.
Kwa nini unakataa?
Eh.
Hebu leta hiyo simu nimesema.
Sikupatii.
Nimesema leta, mimi nimenunua.
Sikupatii. Sikupatii.
Leta simu.
Sikupatii.
Hebu leta hiyo simu.
Nimekwambia sikupatii. Hii ni simu ya mtoto wangu, tena nijue ukweli.
Huku ni kwangu, hata kila kitu iko huku ni yangu.
Hata mimi ni kwangu, hata mimi ni kwangu.
Wekelea hiyo simu hapa.
Sikupatii.
Hata kila kitu, hata wewe ni wangu, hata simu ni yangu.
Hata wewe na mtoto huyu nyinyi wote, hata mimi ni wangu.
Leta. Leta hiyo simu.
Sikupatii. Wacha tusaidiwe na watu ambao tusaidia tujue ukweli. Shika Susi.
Hebu leta hiyo simu.
Hapana. Sikupatii.
Kwa nini hutaki ukweli
Lazima tujue ukweli.
Hebu leta hiyo simu.
ijulikane juu ya nini?
Sikupatii.
Ni kuonyeshana kuna evidence yenye hataki tuone.
Ni kumaanisha kuna kitu iko
Yeah.
Hakuna
hapo yenye
Mbona unakataa simu?
simu, si ni yangu. Si mimi nimenunua.
Si simu si ni ya mtoto wako. Mbona unachukua simu ya mtoto?
Si ni mimi nimenunulia yeye.
kama ni wewe umenunulia
Hatujakataa.
Na si ulete.
basi situjue ukweli yote.
Si tujue ukweli.
Eh?
Unless kuna kitu naficha, ndio maana hutaki tuangalie.
Simu ni ya.
Kwa hivyo ni ukweli umempea mimba?
Eh?
Kwa hivyo ni ukweli?
Hakuna.
Ni ukweli.
Hakuna.
Kama si ukweli ukitaka
Hakuna.
Basi tulia hapo tuchukue simu.
tutuone tujue hii mama message.
Hapana, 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 hapana. Achana na simu, achana na simu, achana na simu.
Fanya hivi, kaa chini basi juu sitaki tupigane hapa, sitaki tuanze kupigana hapa.
Achana na simu, achana na simu, achana na simu, achana na simu. Leta simu. Leta, leta.
Sikupatii.
Hebu leta hiyo simu.
Tufungulie hizo message uoneshe Suzy.
Sijui fungua. Fungua nikuwekee pasta.
Wewe, hebu leta hiyo simu. Wekelea hapa. Leta.
Papa.
Mtoto yangu, hebu leta.
Woo! Nataka tujue ukweli wewe.
Achana nayo.
Nataka nijue ukweli.
Asidelete hizo messages.
Sasa
Nataka nijue ukweli
Nitaigonga
ngoja, mbona
ya mtoto.
sasa.
unakataa tuchukue simu?
Tusaidie na tupatie hiyo message.
Nataka nijue ukweli.
Achana nayo.
Mbona unakataa tuchukue simu?
Achana nayo.
Dadi, leta simu yangu.
Hapana.
Achana nayo.
Nataka
Tupatie.
Samaritan kuna kitu anaficha.
tujue ukweli.
Tupatie
Achana nayo.
Si mimi ni bwana yako.
hiyo simu.
Patiana
Wewe,
Nataka nijue
simu.
hebu kaa huko.
ukweli ya mtoto wangu.
Hebu kaa huko.
Patiana simu, hapana.
Pana, siambie mtoto hivyo.
Kaa huko, kaa huko. Kaa huko.
Mpe simu yake.
Kama kuna kitu
Tupatie simu.
Nimekwambia mpe simu yake.
unaficha sipeane simu.
Kama Mama Ruth mmekuja huku kunipiga, kama Mama Ruth umeita watu mkuje mnipige,
Pea mtoto simu yako.
Sasa nani anakupiga?
Sikukupiga.
hakuna,
Leta
Nataka kujua
hakuna,
simu.
Nani anakupiga?
ukweli.
hakuna.
Nataka kujua ukweli.
Hakuna mtu mwenye anakupiga tusaidie na simu.
Wacha, wacha.
Peana simu.
Utavunja kioo.
Wachana na simu. Mimi ndio nimenunua.
Nataka tujue ukweli.
Mimi ndio nimenunua. Na hata
Na kwa nini unakataa?
Na mbona
Na
na mali yote ni yangu.
unakataa tujue ukweli?
si tupatie si simu yako yenye anachukua.
Na simu yangu nimenunua.
Na
Na si basi umpatie
Mtoto, ni ya
hatujakataa si simu
simu basi.
mtoto.
ni ya msichana.
Ni ya mtoto.
Ni mimi nimenunulia yeye.
Pana, mpatie simu
Una nini hutaki
Ni mimi
yake.
tuone?
Hii simu ni ya Ruth.
nimenunulia yeye.
Nataka umpatie simu tujue ukweli.
Wacha, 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 wacha.
Mpatie simu.
Hapo mzee kuna kitu anaficha.
Mama Ruth, hebu leta hiyo simu. Hebu leta hiyo simu Mama Ruth.
Shika. Sikupatii. Nataka nijue ukweli.
Hebu leta hiyo simu. Wewe msichana, wewe msichana, wewe msichana wewe.
Nataka tujue ukweli leo.
Wewe msichana, wewe msichana, hebu leta hiyo simu.
Kaa chini.
Nataka tujue ukweli.
Wewe msichana, hebu leta hiyo simu. Wewe msichana wewe, wewe.
Kaa chini, ukweli inajulikana leo.
Sasa mimi nimefanya nini?
Wachana na huyu msichana, nini amefanya?
Wewe msichana.
Sinataka kuangalia kama ni ukweli.
Nataka tujue ukweli.
Wacha, stop being a racist bana. Wachana mambo
Hapana,
Kaa chini.
yako bana.
wewe usi hapa hakuna vile.
Hebu leta hiyo simu msichana.
Wacha afungue.
Wacha afungue.
Wacha afungue hizo messages.
Shika ufungue.
Fungua hizo messages. Ni
Kaa hapo tujue
Wewe
nini wewe?
ukweli.
msichana wewe. Wewe, wewe, wewe.
Achana na yeye. Hakuna kitu yenye unaenda kumfanyia.
Sasa hakuna kitu utatufanyia.
Mimi ndakupini huko kwa kona bana.
Wewe msichana wewe. Mama Ruth, kama mmeita hawa watu mkuje kunipiga hii boma.
Hakuna mtu mwenye anakupiga.
Tunataka kujua ukweli.
Eh? Hakuna mtu anabaki huku.
Weka pata ama.
Hakuna mtu mwenye anakupiga.
Hakuna mtu anabaki huku.
Hakuna mtu mwenye anakupiga.
Tunataka kujua ukweli.
Munaenda nyote.
Fungua hizo messages.
Pana.
Mtajua huku ni kwangu.
Suzy, soma hizo messages zote yenye alimtumia.
Munaenda nyote.
Na hata yako utusaidie nayo.
Umesave aje babako?
Yeah?
Umemsave?
Nimemsave Chege.
Ah. Cheki.
Oh, mamako alikuwa ameweza unitage hivyo.
Maana msefi kwani si baba yako.
Mama, hata unaweza onyesha mtu kama huyu upendo na vitu zenye anakufanyia kweli.
Mama alikuwa ameweza unitage hivyo. Wewe. Wewe, hebu leta hiyo simu.
Hakuna mambo ya simu.
Pana, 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 pana.
Nataka tujue ukweli.
Hapana, wachana yeye. Lazima ukweli yote ijulikane.
Leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Nataka tujue ukweli.
Wachana na
Leta hiyo simu. Leta hiyo
Kaa
wachana yeye.
simu wewe.
chini tujue ukweli.
Wewe msichana wewe. Wewe.
Sasa ni
Wachana na yeye.
Pana, nataka kujua ukweli.
Wewe. Ngoja.
God.
Unaweza fanya mtoto wangu hivyo wewe sege.
Nimesema
Sasa ni nini mzee? Ni nini
Wacha.
leta simu.
Mtoto wangu.
Wewe mtoto wewe.
Huwezi na mtoto wangu.
Wewe msichana wewe.
Achana na simu,
Mbona
Mtoto wangu.
acha.
unakataa simu
Leta
Kaa chini
tuangalie?
simu.
tuone messages.
Kaa chini tuone ukweli.
Si ukae chini.
Sikae chini.
Wewe msichana wewe, leta simu. Weka hapa.
Hakuna simu si ya
Kaa chini.
Weka hapa, weka
Ruth.
Kaa chini.
hapa, weka hapa.
Yangu.
Leta simu.
Hapana, tulia, simu si ya Ruth.
Simu ni
Mbona
Nikwambia ukae chini.
yangu.
unang'ang'ana? Si
Simu ni
Leta simu.
ungoje.
yangu.
Kaa chini.
Leta simu mtoto yangu.
Ngoja.
Simu ya mtoto.
Leta simu.
Kaa hapa.
Hapo. Acha nini?
Kaa hapo.
So
Kaa hapo, nakwambia ukae hapa.
Mtoto yangu.
Suzzy, angalia hizo messages zote.
unaona hapa kwa nini?
Si nilikwambia na siwaambie,
Kwa M-Pesa.
Wachana yeye.
usiwaambie. Leta.
Kwa M-Pesa?
Hakuna kitu yote.
Unajua ukweli.
Lazima tujue ukweli yote.
Leta simu. Hebu leta simu.
Kaa chini.
Hapana, leta simu. Wewe.
Wachana yeye.
Wewe.
Suzzy, angalia hizo messages.
Wacha naangalia kwanza kwa M-Pesa.
Tuko pamoja hapo.
Mama Ruthu, kama umeshikania na hawa mnipige uniambie leo.
Siku nataka kujua ukweli ya
Hakuna mtu anakupiga. Tunaangalia
Leta hiyo simu.
mtoto.
messages zote, pengine anakuwekelea.
Hapana, ngoja.
Wewe msichana, wewe.
Sasa nini unataka kunibu?
Kuja.
Usifute msichana.
Kuja.
Saidia mtoto wetu.
Leta simu wewe. Wewe.
Achana na Suzy.
Wachana sisi atuambie ukweli.
Wachana na Suzy.
Wachana, wachana Suzy.
Wachana sisi.
Leta hiyo simu.
Wachana Suzy.
Wachana na Suzy.
Leta hiyo simu wewe.
Wachilie.
Leta hiyo simu wewe.
Wachilie.
Nimesema leta hiyo simu.
Achana na yeye.
Leta hiyo simu.
Achana na yeye.
Weka hapo. Wachilie.
Weka hiyo simu hapa. Leta hiyo simu.
Achana na Suzy.
Weka hapo.
Achana na Suzy.
Wachana Suzy.
Leta simu.
Wachilie. Wachilie Suzy, toka hapo.
Leta simu.
Saidia yenu. Saidia Susi.
Leta simu.
Msaidie.
Leta simu.
Msaidie.
Msichana wewe. Leta simu.
Msaidie.
Weka hapa.
Msaidie.
Wachana yeye.
Leta simu.
Wachana yeye.
Wachana Susi.
Leta simu.
Wachana Susi wewe.
Alete simu.
Suzy,
Wachana Susi.
Leta simu.
Mwache.
Leta simu.
Am.
Nini nini nini?
achana na Yesu.
Leta simu.
Wachana Susi. Wachana Susi. Waachilie.
Alete simu. Alete simu. Leta simu.
Achana na Suzy.
Wachana yeye.
Alete simu.
Wachana na mtoto wetu.
Wewe.
Acha na mimi.
Wewe.
Angalia hizo messages.
Sema imeibiwa.
Wewe.
Ndio hizi, ndio hizi simu Suzy.
Ziangalie. Ziangalie.
Wacha niende kwa message.
Wewe.
Uzisome one by one. Usimwachilie hapa.
Nataka alete simu.
Hakuna.
Ukiona hivyo amedelete zake.
Mzee. Mzee hapa ni kwangu.
Acha delete.
Amedelete kwake ndio hataki kwangu nitoe.
Una mpina hapa.
Tabia baya.
Wewe.
Unakaa hapo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,